Mimi naitwa Saada Seif Nassor, ni mkurugenzi wa taasisi ya Saada Foundation. Taasisi ambayo inahusika na masuala ya kimazingira, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kutoa elimu ya mazingira, lakini pia maendeleo ya jamii. Tukisema maendeleo ya jamii, tunahusisha kila kitu kinachohusiana na maendeleo ya jamii.
Na hiyo Saada Foundation, mtazamaji anaitazama anatamani mjue mnafanya kazi gani?
Zaidi sisi Saada Foundation tunahamasisha kupanda miti kwa sababu mazingira ili yawe salama lazima kuwe na miti mingi, kwa sababu miti ndio uhai. Oxygen tunayovuta inatokana na miti, na inapopungua miti basi tunapunguza uhai wetu ambao ni oxygen. Kwa hiyo tunahamasisha sana katika upandaji wa miti. Takriban mpaka sasa toka tumesajili foundation taasisi yetu ni mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 17, mpaka leo tumeshapanda miti takriban 100,000 ndani ya mikoa miwili. Na tumeanzisha kampeni ya Mti Wangu Uchumi Wangu kwa ajili ya kuwakwamua vijana katika sekta ya uchumi katika uchumi kupitia sekta ya mazingira. Ndio.
Umesema toka mfungue foundation yenu mmepanda miti 100,000 kwa mikoa miwili.
Yeah.
Mikoa gani ambayo mmefanikisha?
Tumefanikisha kwa kiasi kikubwa zaidi Morogoro, mkoa wa Morogoro. Tumefanikisha zaidi. Lakini Dodoma ndo tumeanza, tulianza siku ya Mapinduzi ndo tulianza kampeni hii ya kupanda miti mkoa wa Dodoma, ambao siku ile tulipanda miti 4,000 na baadaye tulipanda miti 2,000. Lakini pamoja na kupanda miti katika maeneo ya wazi au katika maeneo ya mji, nguvu kubwa sana tunaiweka katika bonde la Mzakwe kwa ajili ndio chanzo kikuu cha maji. Tunataka kurudisha ukijani katika bonde lile.
Umesema Saada Foundation inafanya kazi ya kuhamasisha wananchi kupanda miti. Sasa utaratibu gani ambao mmeandaa kuhamasisha hawa wananchi waliopanda miti waweze kuitunza miti?
Kabla ya kuleta miti, kwanza tunakuwa tumeshatoa elimu kwa wananchi na uongozi. Saada Foundation inafanya kazi na serikali za mitaa, serikali za vijiji. Kwa hiyo tunatengeneza utaratibu kwanza kabla ya kupanda miti kuhakikisha ile miti tunayoipeleka eneo lile itakuwa ili kufikisha malengo, kwa sababu lengo sio kupanda miti na kuondoka, lengo ni kuhakikisha miti inajaa katika mji wetu. Kwa hiyo kabla ya kupanda miti kwanza tunatoa elimu, tunahakikisha, tunajithibitishia na kuhakikisha kwamba hii miti itatazamwa. Kama ulivyoshuhudia leo kuna wananchi wamekula kiapo namna ya kuitunza hii miti. Ndio maana umeona hata ile tuliyopanda imekuwa vizuri, kwa sababu kabla ya kupanda tunatengeneza mazingira ya kuikuza na namna gani tutaiangalia na tutafanya nini ili ikamilike, ndio tunakuja kupanda.
Sasa kwa kumalizia, kuna mtazamaji anayetazama Mkuti TV. Sawa, anasikia matangazo kwamba kuna kupanda miti katika eneo lake analoishi, lakini mwingine hatilii maanani, anaona kwamba ni jambo la kawaida. Sasa kama wewe una nini cha kumwambia ili wakati mwingine utakapoita katika kata nyingine watokeze kwa wingi?
Kama nilivyokueleza mwanzo, kabla ya tukio tunakuwa tumeshafanya elimu ya kutosha. Na sisi kama nilivyokueleza tunafanya kazi na serikali za mitaa. Kwa hiyo katika serikali za mitaa kuna wenye viti kuna watendaji wa mtaa na kuna watendaji wa kata na kuna balozi wa nyumba kumi kumi. Kwa hiyo tunachokifanya katika kila mtaa tunamkabidhi balozi eneo lile, lakini pia tunatoa motisha kwa wale mabalozi pamoja na mtaa husika. Tunatoa vyeti, lakini pia tunatoa zawadi. Kwa mfano watu wanapenda sana miti ya matunda, kwamba mkifanya vizuri katika eneo hili basi tutawaongezea miti ya matunda. Lakini pia tunaifuatilia ile miti na kupata taarifa kupitia serikali za mitaa kwa mtendaji kata pamoja na mtendaji wa mtaa kupata tathmini na taarifa. Saa nyingine labda huenda mti umekufa, basi tunatafuta mti ambao tunau replace kwa ule uliopotea. Lakini tunashukuru Mungu, elimu tunayotoa ina, unajua raia wanahitaji kuelimishwa, wanahitaji kueleweshwa, na ni waitikivu na watu wenye kuhitaji huduma hiyo, isipokuwa kuna wakati wanakosa wapi wataipata huduma hiyo. Kwa hiyo tunahamasisha na nashukuru Mungu kwa ushawishi, tunashukuru tumewashawishi na wameelimika na kama ulivyoona umati uliofika, na tayari tumeandaa miti 5,000 ya kuanzia. Tunataka katika kila nyumba kuwe na miti mitano ya matunda, mitatu ya kimvuli miwili. Ndani ya miaka 5 tuwe tumekamilisha ili hii kampeni yetu katika uhalisia unaoonekana, kwa sababu mazingira ni uhalisia. Mazingira hayahitaji mchezo. Mazingira ni kazi ngumu. Mazingira sio kazi rahisi.
Kupanda mti mpaka ukue sio kitu rahisi. Ndio maana nawasihi sana vijana wanaojikita katika hii sekta ya mazingira wazingatie sana utunzaji wa miti na namna gani itakuwa kuliko upandaji.